Kuna nini?
Huyu ni kipofu na uhakika haoni.
Ni kipofu ndio.
Kumekucha, kumekucha. Naomba tuangaliane mimi na wewe, naomba tuangaliane. Mjomba, umenijuaje na wewe ni kipofu? Mjinga wewe. Kwa hiyo mimi nakuacha nyumbani, wewe huko huko unaomba, si ndio manake?
Yes, bana Green City tena kama kawaida. Huyu unayemtazama kwangu hapa ni Mtumishi Obama, moja kati ya comedian pia ambao wanafanya vizuri sana nchini Tanzania kwa sasa na wamejizolea umaarufu sana kutokana na aina yake ya utumishi, utumishi wa Bwana. Watu wengi wanamfuatilia sana kwenye mitandao Instagram, YouTube, wapi huko, lakini pia timu yake ya kina Chadi na watu wengine akina TX Dula. Yes, so imekuwa ikifanya vizuri. Kaka, inakuwaje?
Habari.
Twende na hii ya kitumishi au tutumia kawaida?
Ah, tumia kawaida.
Tutumia kawaida.
Kwanza nyewe ishakuwa kitumishi sasa hivi tangu hapo.
Ah, okay. Hivi una uhusiano wote kwamba ushawahi kupitia kwenye utumishi ama hapana tu ni kwenye characters za kujitafuta?
Sio unavyoniona kijana fulani hivi, sijawa mtumishi wala nini.
Yeah. Home.
Sijawa kutumia. Home ni watu tu ambao wanaikumbuka siku ya Bwana. Wanasema ikumbuke siku ya Bwana, ni kwamba ni watu ambao wanaenda kila Jumapili kanisani, kwa na mimi nimelelewa kwenye utaratibu huo.
Yeah. Okay.
Yeah.
Safi sana. Karibu sana Mbeya bana.
Shukrani sana. Baridi haieleweki, kuna joto, kuna baridi. Ila baridi ndio kuna muda unaweka unaona sasa joto, muda mwingine baridi imezidi.
Yeah.
Yeah.
Kwani hujawahi kufika Mbeya?
Mbeya mara yangu ya pili nilikuja mwaka jana, tarehe 20 na ngapi?
Okay.
Nilikuja mwaka jana tarehe 23, I think hata 24, tukafanya show tarehe 24 hapa.
Yeah.
Hii ilikuja nilikuwa na Mbeya Boy.
Yes.
Hii hapa sasa tumekuja kama platform ya Chakatu ambapo wanafanya shughuli zangu mimi.
Yeah.
Yeah.
Mbona umetoka ndani, unaonaje vipaji vya Mbeya kwenye upande wa stand up comedy?
Moja ambayo ya makabila ambayo sasa hivi anakuja juu na vipaji vingi ni watu wa Mbeya. Unajua uko Dar sasa hivi watu wa Mbeya wameshachafuka.
Yeah, kweli.
Kila mahali Mnyakyusa, kila mahali Mnyakyusa. Inafanya inaleta furaha wenyewe wana yani hao watu ambao wako huku sasa wanatamani kuja kule wenye vipaji sasa nazungumzia hapo.
Yeah.
Kwa hiyo vipaji vipo.
Yeah.
Mbeya vipaji vipo sana.
Yeah.
Yeah.
Nataka uniambie sasa kuhusu style yako ya uchungaji. Ilikuwaje mpaka ukajipata hapo?
Ni kujipata, kujaribu kufanya sana, nishafanya vitu vingi sana, nishajaribu vitu vingi sana. Muda wangu nafikiri ulikuwa bado hujafika, lakini muda wangu ulipofika hapa ndipo nimejipata sasa kwenye utumishi.
Yeah.
Na sio kwamba wengine hawajawahi kufanya, wameshafanya, no, washafanya, lakini wakati wa Mungu ukifika ni wakati sahihi sana. Yeah. Kwa hiyo sasa nahisi ni wakati wangu. Pia na mimi nitakuwepo, atakuja mwingine naye.
Yes.
Ni staili hii lakini ataongezea kitu kidogo. Yeah.
Hajawahi kuletea shida kwa maana watu wakasema ah bana kashifu dini huyu bana dini, unajua watu ukigusa dini kidogo wanakuwa serious. Hajawahi kuletea shida yoyote?
Kwa sio kuwa na elimu na unajua kuna wale sijui nisemeje pia tuseme hajawahi kuniletea shida kabisa, hajawahi kuniletea shida kwa sababu si kama utaangalia content zangu nyingi sana, kwanza huwa sitaji vitu ambavyo najua vitaniletea shida.
Yeah. Okay. Yeah. Yes.
Hata tu ile ninayotumia mimi sio Bible, ni ka kitabu kangu tu mimi mwenyewe nishajitengenezea.
Yeah. Okay.
Vile vile sitaji kwa sababu mimi mwenyewe ni Mkristo na nimepitia mafundisho.
Yeah.
Wanasema usitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Sawa?
Yes.
Kwa hiyo wasihitaji jina la Mungu wangu bure, eti labda kwa sababu ya content sitaji.
Okay.
Simtajagi Mungu, simtajagi pia nasema mwanae ambaye ni Yesu Kristo. Mimi hao sitaji. Ila nina namna yangu mimi ya kuweka vitu ambavyo nisiwakwaze watu wengine. Yaani kazi yangu mimi isiwe tena mjadala kwa watu wengine.
Kuna mistari lakini ile ya Biblia wewe unahitaji.
Mistari ya Biblia nakosea siku zote. Siku zote wanakosea.
Ah, okay.
Sijawahi kupatia. Siku zote wanakosea.
Upatie kupe. Nafikiri pia ni idea pia iko hapo hapo, sio kwenye kukosea.
Iko hapo hapo kwenye kukosea, ili sasa usiwaguse watu ambao usichezee.
Yeah.
Mimi ni Mkristo, narudia tena. Nisichezee dini yangu. Sijui umenielewa?
Yes.
Ila naelimisha. Sawa? Kwa kutumia hivi kwamba watu sasa hivi ndio wako upande huu.
Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo sasa tutoke upande, tujiepushe na watu wa design hii.
Yeah.
Sijui umeelewa? Ndio kitu mimi ambacho nakifanya.
Yeah.
Lakini labda nikwambie kitu kimoja. Sawa, mimi nishakutana na Pastor Malisa, sijui kama mnamjua Malisa.
Yeah, nampata.
Siku moja nishakaa naye ofisini.
Okay.
Nilienda pale siku moja kufanya nani, kufanya show pale kanisani, wakawa na vipindi fulani. Akaniambia kwamba kitu unachokifanya pia ni huduma. Sawa.
Yeah.
Yaani comedy ni huduma kama huduma zingine. Sijui umenielewa. Na mpaka mimi napa kipaji hichi naona Mungu anajua kwamba nimekupa kipaji cha kuchekesha. Kwa hiyo kufundisha ama kuhubiri, sawa, ni kwa namna yote vile. Ndio maana akazaliwa mtu mchungaji, mwingine ni mwimba kwaya, sijui umeelewa. Mimi sasa na mimi na hudumu kwa kupitia nini? Comedy. Umeona, kwa hiyo ni huduma kama huduma zingine, na mimi nimejaliwa ama nimebarikiwa sawa kama walivyobarikiwa watu wengine. Yeah. Kwa huenda ningekuwa mchungaji, lakini sasa hapana, usiwe mchungaji, uwe kwa comedian, lakini uelimishe kupitia hichi. Sijui umeelewa?
Nimekuelewa.
Yeah, ndio.
Na inatulipa vizuri kabisa.
Kwenye swala la kulipa, tusimkufuru Mwenyezi Mungu. Sijui umeelewa? Maana kuna wengine hata hichi ninachokipata hawapati.
Sahihi, sahihi.
Umeelewa? Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu kama naweza kufanya shughuli zangu kuziendesha bila wasiwasi wote, ni jambo la kumshukuru Mungu. Yeah.
Combination yako na timu yako akina Dulla imekuwa kali sana, mnafanya content kali, mimi naziona sana Insta, YouTube pia. Inakuwaje nyewe kupata content na zikaenda hivyo, au kwa sababu tayari watu wanawafuatilia?
Sio tayari kwamba watu wanatufuatilia. La, kwa sababu wanaweza wakakufuatilia pia vile vile na ukawa hauna kitu cha kuwapa. Umeelewa? Ni kwanza kumuomba Mungu, ubunifu. Sisi tuko tunashirikiana mawazo. Mimi naweza nikawa na jambo, sawa? Naweza nikawa na muhusu Chadi, sawa, nikampelekea kwamba hili unafiti. Chadi anaweza kupata jambo ambalo linaweza linanihusu mimi, akaniletea. Mimi naweza kupata jambo, yani tunabadilishana, TX Dula na jambo nampa, yeye ana jambo ananipa. Kwa hiyo ndio maana kinatufanya kwamba tuzidi kuwa tunafanya kazi nzuri na bora. Sijui umeelewa? Sio kwamba wengine wafanye kazi, wanafanya kazi sana, lakini nahisi unajua vikishakuwa vichwa vitatu tu lazima kitu mtakachokizalisha kiwe kizuri. Ushirikiano ni kitu muhimu sana katika maisha. Sijui umeelewa? And
Content ambayo unaikumbuka ndio ilikuwa njia kabisa kwa mtumishi.
hiyo content naikumbuka mpaka mwezi.
Yeah. Okay.
Yaani si yani mpaka mwezi.
Yes.
Ulikuwa mwezi wa 4. I think mwaka juzi kitu kama hicho. Na nilikuwa kama unavyoona sasa hivi kuna show na sisi tulikuwa tunatangaza show ya Dodoma.
Yeah.
Dodoma tuna platform inaitwa Comedy Series.
Yeah.
Mimi mwenyewe ndo CEO pamoja na kina Dulla na watu wengine ambao. Kwa hiyo nilisema ngoja tu, na ile show ilikuwa ni mwezi wa 4, kipindi ambacho nani mateso ndio mateso ya Yesu Kristo.
Yeah, yes. Yeah, yeah.
Kwa hiyo tukasema sasa ngoja tukatangaza hizi show, tuchukue zile nani ndogo ndogo clip zetu tujirekodi, tufanyaje sawa?
Short clip.
Short clip. Kwa hiyo nilikuwa niko njia panda, ni kama hapa kuna njia nani wanaita roundabout kubwa, unajua ya hapa Mbeya.
Roundabout. Yeah. Yeah.
Mimi nikajitoa akili. Nikaenda nikasimama pale, kwa hiyo nikawa nimevaa vile vile.
Okay.
Sijui umeelewa?
Okay.
Ndio kwa mara ya kwanza ndio nika nahubiri kwamba fika sehemu fulani, kutakuwa kuna Galilaya, sijui ile show tulikuwa tumeita Galilaya. Kwa hiyo nikawa naipushi kwa staili hiyo. Kwa hiyo ile tulivyoituma sawa, watu sasa watu wa da, hey, oya huyo mchizi ni aje? Sijui umeelewa?
Yeah.
Oya huyo mchizi wako sasa mimi nishakuwa kata mganga. Niliactigo wewe si yule mganga mshikaji. Ndio huyo.
Yeah. Yeah.
Au mwanangu umo umo. Kwa hiyo na mimi kwa ile zile feedback zilivyokuja nikasema okay. Ndio nikapita umo umo. Na mwezi wa 4 hii content yangu lazima nifanyie kitu kikubwa.
Sawa. So tangu hapo ikawa historia mpaka
Tangu hapo ikawa historia ndo mpaka sasa hivi na sauti inabadilika. Sauti nishapata bado kanisa tu ni mama.
kanisa.